Bwana, msimu uliopita ligi yetu ikawa named kwamba imeingia kwenye top 5, inashika nafasi ya 5 barani Afrika kwa ubora. Kukawa na maswali mengi sana wanasiasa wa masuala ya kandanda. Unajua siasa sio haiko tu serikalini, wanasiasa wa masuala ya kandanda
Watu wa futiboli ya nchi.
kina master plan hawa hapo, watu wa football ya nchi. Wewe mwangalie tu huyo hapo. Ukitoka hapa na vitu vyake.
Wanaharakati wa mpira wa miguu.
Wakawa wanasema haiwezekani. Tumewacha South Africa, haiwezekani.
Haiwezekani. Yaani kweli.
Tumewacha sijui Congo, haiwezekani. Unadhani tunawajibuje hawa watu ambao wanaongea maneno haya wakati sisi tunaona ligi yetu sasa hivi watu wageni wanakimbilia kuja huko?
Ya, ni kweli na mimi nilisikia, nilipigiwa simu, niliona kwenye mitandao ya kijamii, haiwezekani zilikuwa nyingi kuliko inawezekana. Lakini msingi wake ni maendeleo ambayo yalipatikana kwa spidi kali. Unajua kama mnakuwa taratibu, mtu anaweza akasione ajabu sana, lakini mkifanya jitihada kubwa mkatoka hatua moja mkaenda hatua tano, si dhambi sana watu wakishtuka. Ule ulikuwa ni mshtuko tu. Msingi labda niwatoe hofu kwa wale ambao inawezekana hawaelewi sana vigezo vinavyotumika na mashirikisho haya mbalimbali ya kimataifa ambayo yanatoa hizi ranks. Wanaangalia vitu vingi sana. Kwanza wanaangalia usimamizi na uendeshaji wa ligi husika. Mchezo wa CAF, mchezo wa FIFA unasimamiwa na maafisa kadhaa wengi.
Ndio.
Kuna waamuzi pale wasiopungua wanne, kuna match commissioner, kuna general coordinator, kuna media officer, kuna security officer, kuna match doctor, kuna maafisa wengine kadhaa pale wapo kwenye ule mchezo, kuna watu wa protocol na kadhalika. Sasa ile ndio standard yao, ndio standard ya CAF na FIFA.
Ndio.
Mchezo usimamiwe na maafisa hao.
Ndio.
Ukizungumzia swala la habari, kuna afisa habari.
Yes.
Ukizungumzia utaratibu mzima wa uendeshaji pale, kuna general coordinator, kuna match commissioner anasimamia masuala mazima ya uendeshaji, kuna mtathmini wa waamuzi anaangalia waamuzi wanafanya nini pale uwanjani. Lengo ni kupata ile standard. Sasa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, hata ukanda kusini mwa jangwa la Sahara, sisi ni katika nchi chache sana ambazo zina implement standard hii ya CAF na FIFA. Sisi mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC, mchezo wa Championship, mchezo wa First League, wowote ule unaona unachezwa unasimamiwa na maafisa ndio wataja hapo. TFF na bodi ya ligi zimeamua kukubali hiyo gharama la kuweka hao maafisa ili mradi kupata standard. Na haya ni kati ya matokeo yetu.
Ndio.
Si ndio? Sio nchi nyingi zinaweza kumudu gharama za kupeleka maafisa hawa kwenye michezo. Kwa mfano ligi moja ina michezo 240 huko, kila mchezo uwe na hawa maafisa na wanalipwa kusimamia hiyo michezo. Kwa hiyo ni jambo ambalo Watanzania wengi hawaelewi kwamba bodi ya ligi yao na TFF wamepambana kuhakikisha jambo hilo linafanyika, ni standard hiyo. Lakini pia kuna masuala ya matangazo ya hii michezo.
Yes. Yes.
Sisi mechi zetu za ligi zote, zote, nasema nini? Zote zinakwenda mbashara kabisa kupitia partner wetu kwenye matangazo ya television Azam Media Limited.
Zinaenda. Yes. Yes.
Sasa hata hiyo ligi kuu ya Misri yenyewe, ndugu yangu, huwezi kuona mechi zote.
Wanaangalia wale giant tu.
Ukienda South Africa huwezi kuona mechi zote. Kwa hiyo sisi tuko mbali jamani. Unajua tunajichukulia poa lakini tuko mbali.
Yes.
Ushindani kwenye mechi, namna ambavyo mashabiki wanamzuka kwenye timu zao, sisi bwana tuko mbali sana. Na ndio maana dabi yetu inazidi kupanda.
Yes.
Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi ukipita vijiweni huko watu wanavyozungumzia ligi kuu ya NBC ni kwa kiwango kikubwa sana.
Sana sana.
Haya mambo ya La Liga, Premier League ya England, Bundes ya Ujerumani, sijui Serie A ya Italy, Ligue 1 ya French kule, sasa hivi yamepungua sana kuzungumzwa ukilinganisha na inavyozungumzwa ligi kuu ya NBC.
Sure.
Hivi ni katika vitu ambavyo haya mashirikisho ya kimataifa wanaangalia, wanafuatilia, wanaona. Sasa hivi ukienda hata kwa ndugu zetu tu hapo Kenya, ukikuta kijiwe cha mpira, mazungumzo asilimia 95 au 96 ni Premier League ya England. Alafu hiki kinachobakia hicho ndo wanagawana La Liga, ligi kuu ya Kenya, Bundes, sijui na nani. Sisi bwana tunaizungumza ligi yetu.
Ya sana.
Kwenye kipindi hiki cha michezo hapa nikikuuliza ligi yetu imezungumzwa kwa asilimia ngapi, Utaniambia ni beyond 80%.
Asilimia karibia 90 huko.
Mmeizungumza. Na si kwa sababu nyie hapa ndani mnapenda kuizungumza hivyo, ni kwa sababu hata wanaowasikiliza wanapenda kusikia habari za ligi zao.
Sure.
Si ndio? Kwa hiyo kuna mambo hayo, lakini pia tuna udhamini sasa hivi ligi zetu njaa njaa zile za kwamba timu ya Premier League imeshindwa kusafiri, sijui mchezaji anadai posho.
Proximity ya.
Hamyasikii, hizo ni standard. Tumefika mbali kwenye hayo mambo. Kwa hiyo kuna mambo mengi nimeyataja machache, lakini kuna mambo mengi ambayo yametufanya sisi ligi yetu kuwa ya tano kwa ubora barani Afrika na ya 39 duniani. Na wakati hawaamini ndugu zetu wasishangae wakaambiwa renki zinazofuata tunazidi kupasua anga na kwenda juu.
Wow, just wow.